Cha kushangaza ulimwengu. Na si Koreshi tu peke yake. Leo hatuna Koreshi leo, lakini leo mimi nipo na wewe ambaye ni mtazamaji mwenzangu, ambao umekubali kumtumikia Mungu, umekubali kuyatoa maisha yako kwa ajili ya Bwana, umekubali kuyatoa maisha yako na nyumba yako kwa ajili ya kubeba sanduku la agano. Wewe ni mtumishi wa Mungu. Kuna mambo ambayo unafanya ambayo ulimwengu hauwezi kufanya, lakini haya mambo umeyatoa maisha yako kwa ajili ya Bwana. Kuna vitu ambavyo umewahi kufanya huko nyuma kwa ajili ya kuliheshimu kanisa la Mungu, kwa ajili ya kuliheshimu jina la Yesu, kwa ajili ya kuheshimu mwili wa Kristo. Kuna mambo ambayo umeyafanya mazuri. Haya mambo ulipoyafanya, uliyafanya kama mtumishi wa Bwana. Kuna wakati uliondolea kanisa aibu mahali unaposali, mahali unapoabudu. Kuna wakati mwingine pia uliliondolea aibu mwili wa Kristo. Naposema mwili wa Kristo, maana yake ni kanisa lote la jamii ya watu walioamini, bila kujali madhehebu yao, bila kujali itikadi na mambo mengine, lakini ulijitoa maisha yako kwa ajili ya kuheshimu jina la Yesu. Kwa mambo ambayo umeyafanya yanapelekea wewe uwe mtumishi wa Mungu, kama ambavyo Koreshi alitoa maisha yake kwa ajili ya watu wa Mungu au Wayahudi. Jambo hili lilifurahisha moyo wa Mungu, lilifurahisha moyo wa Mungu mpaka Mungu akamwita Koreshi masihi wake. Tunaweza kufikiri kwamba pengine maisha yetu yamesahaulika au aina ya utumishi ambayo tulifanya haijatazamwa. Kumbe Mungu ameshatazama na sasa anaangalia mikakati endelevu ambayo anataka kumfanyia mema mtumishi wake. Kuna wakati mwingine moyo unaumia, unafikiri kwamba yale mambo ambayo uliyafanya Mungu ameyasahau. Kumbe Mungu hajasahau. Uzuri ni kwamba Mungu asahau kazi ya mtumishi wake. Mungu asahau kazi ya mtumishi wake. Chochote ambacho unafanya kwa ajili ya Bwana, Mungu asahau kamwe. Wanadamu wanaweza kusahau, lakini Mungu wetu hawezi kusahau. Wanadamu wanaweza kusahau hata kama ungewachinjia ng'ombe, mbuzi, ungewapikia pilau, ungewapa na fedha, ungewapa na rasilimali. Binadamu kwa kawaida wana asili ya kusahau. Na wakati mwingine moyo wako unaumia kwa sababu kuna vitu ulifanya na watu hawajarespond kwa namna yote kukupongeza, hata kusema neno lote juu yako. Lakini hiyo sikusumbue leo. Nimekutana na watu wengi ambao wanaumia katika nchi hii kwamba niliwahi kufanya jambo lakini mchungaji hajawahi kuniambia ubarikiwe. Nimewahi kufanya jambo lakini ndugu zangu hawajawahi kuniambia asante. Hilo lisikusumbue sana. Ndivyo binadamu walivyo. Ndivyo binadamu walivyo. Ndio maana hata wakati mwingine kabla wana wa Israeli hawajavuka Kadesh Barnea, hawajavuka pale Jordan kuingia nchi ya ahadi, Mungu aliwaambia jambo moja: mtakapokuwa mmekula na kushiba, msije mkamsahau Bwana Mungu wenu. Ni nini? Binadamu ana asili ya kusahau. Binadamu ana asili ya kutokukumbuka. Unaweza ukafanya kitu kizuri sana kwenye maisha yao na wakasahau, lakini Mungu hawezi kusahau. Na ndio maana kazi ambayo umefanya huko nyuma baada ya kumpa Yesu maisha yako, tangu umeokoka, tangu umempa Yesu maisha yako mpaka leo, ni miaka mingi pengine umetembea na Yesu huyu wa Nazareth akiwa kwenye moyo wako, kwenye maisha yako, na yako mengi ambayo umeyafanya katika mwili wa Kristo. Nikwambie hivi, Mungu hajasahau. Mungu hana tabia kama za wanadamu